In Embu, Dr. Dennis Mugambi, Chairman, Kenya Medical Practitioners, Pharmacists and Dentists Union, Upper Eastern Region, said the medics have also stagnated in their current job groups for over 10 years without promotion. He lamented that doctors offering specialized services have been serving in job group M, which is the entry job group for interns.
Solidarity forever, solidarity forever, solidarity forever, for the union makes us strong. Omoja mbele zako tukiwa madaktari wa Embu County, Mwenyezi Mungu. Tunakuja mbele zako Mwenyezi Mungu tukiomba msamaha. Piga magoti. Piga magoti. Today we are at Embu County sababu ya mambo manne ambayo ni muhimu sana kwa madaktari wote wa Embu County, ambao ni madaktari wenye wana include wale medical officers, specialist consultants wenye tunasema ni consultants, pharmacists na dentist. Number one, madaktari hapa Embu County, no promotions have been done for the last 10 years. No doctor has been promoted in Embu County for the last 10 years, including some of our doctors who are consultants. Wako kwa job group M ambayo ni job group ya interns. Mpaka wa leo hawajakuwa promoted for the last 10 years. Wamekuwa wakifanya kazi kila siku specialized services, lakini hawajakuwa promoted. Number two, Embu County hailipi mishahara for the last 2 months. Hakuna mtu daktari yoyote wa Embu County amelipwa mshahara for the last 2 months. Number three, the COVID allowance has not been paid by Embu County, yet other counties, including our neighboring counties, Tharaka Nithi, Meru, Isiolo, and the rest of the counties have paid all their doctors their allowances.
Tumeongea na county hawatusikizi, tumeamua kutoa strike notice ya 7 days kutoka leo. Kwa hivyo after 7 days madaktari wote wa Embu County hawataenda kazini mpaka hizo mahitaji zetu zote zisikizwe.
Now, it is exactly 1 month since international flights resumed in Kenya and slightly over